Niuweza TV.
Niliwaagiza Wizara ya Fedha kubadilisha utaratibu, kufanya maboresho kwenye kanuni, kwenye sheria, kwenye kanuni zetu, ili kuweka kanuni ambayo angalau inaweza kuruhusu miezi kadhaa baada ya mwaka wa fedha wa bajeti, ili fedha zile ziweze kukamilisha hiyo kazi. Ingawa kwenye hili hatutahitaji mwanya wa wazembe kukaa na fedha bila kuzitumia akitegemea ataongezewa muda. Pamoja na sheria kanuni hiyo ambayo tutaiboresha, lakini bado tutaweka kipengele kinachombana mwajiri mtendaji wetu kule kuhakikisha kwamba kila fedha inayoingia lazima itumike kwa kipindi kinachotakiwa, kwa sababu wengine wanaweza kukaa na fedha mpaka miaka miwili. Sasa hilo hatutaruhusu. Kwa tutaangalia ni miezi mingapi inaweza kufaa ambayo itaingia mwaka wa pili wa fedha, ili fedha hii iweze kukamilisha miradi hiyo. Na kwa barua vile vile naonyesha kwamba na nimepata fedha tarehe fulani, labda ndani ya Juni yenyewe, na mradi umeshaanza kutekeleza huko hatua fulani, na lazima tukakague tuone kama kweli fedha ile imebaki na inatakiwa itumike kufikia kipindi hicho. Huyo tutamridhia. Lakini vinginevyo hatutaruhusu mtendaji yoyote akae na fedha kwa uzembe tu alafu ategemee kupata ofa ya kuongezewa miezi mingine. Hao watachukuliwa hatua kali ili tuweze kujenga nidhamu ya matumizi ya fedha, kwa sababu wananchi wanahitaji miradi, wananchi wanataka kuona fedha inatumika vizuri, na waheshimiwa wabunge kama wenye viti wa kamati za maendeleo kwenye jimbo lazima na nyinyi mridhike kwamba fedha iliyokwenda imetumika kwenye mradi kusudiwa.
Niuweza TV.